Topic kubwa siku mbili hizi ilikuwa kuhusiana na kamati ya kuhamasisha hata ushiriki wa Taifa Stars, wa timu ya taifa. Na kamati imetengenezwa kwa matakwa ya Mheshimiwa Waziri, lakini kwa kuangalia kila kona ambayo anataka kuikava kwenye kuhakikisha hamasa inakuwa kubwa kama ambavyo tunataka. Na kamati miongoni mwa majukumu yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza harambee kwa ajili ya kuchangisha fedha kwa ajili ya timu zetu hizi za taifa. Tuna timu za taifa tano. Hili ni la kwanza, lakini tuna timu za taifa tano ikiwemo timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ambayo inakwenda kushiriki AFCON ya wanawake. Mheshimiwa Waziri hataki kuita AFCON, anaita AFCON ya wanawake. Kwa hivyo ina majukumu mengi. Kwa hiyo topic imekuwa hiyo kwamba nani awepo, nani hakuwepo na vitu vya namna hiyo. Isipokuwa ni kwamba sisi kama Watanzania kila mtu ana jukumu. Hao wamepewa jukumu tu la kutangulia, lakini kila mtu kwa nafasi yake anaweza kuhakikisha na yeye anaweka mchango wake wa hali, mchango wa mali, kuhakikisha kwamba timu zetu za taifa kwanza zinapata fedha, lakini zinapata moyo na morali kwa kujua kwamba Watanzania wote wako nyuma yake. Na mambo mengine yote kuhusiana na nani kachaguliwa kwenye timu, nani kachaguliwa kwenye kamati, ni vitu ambavyo haviwezi kuisha moja kwa moja, ni vitu ambavyo lazima viendelee kuongelewa, na ndio ukubwa wa mpira wa miguu wenyewe kwamba unakuwa na wakati ambapo watu wanacheza uwanjani, lakini kuna wakati watu wa kujadili kinachokwenda kufanyika uwanjani na maandalizi kwa ujumla wake. Kwa hivyo hakuna kitu chochote ambacho nakiona ni kiko not normal. Vitu vyote vinajadilika, vitu vyote vinarekebishika kama kuna la kurekebishika, na la msingi tu tubaki wamoja katika nyakati kama hizi. Ndio nyakati hasa ambazo tunahitaji umoja wetu kwa ajili ya kufanya timu zetu zifanye vizuri. Maagizo ya Mheshimiwa Rais yalikuwa kuhakikisha tunatilia mkazo na tunakuwa hatua kwa hatua na timu zetu, na sasa hivi ni wakati wa kuunga mkono na kwenda hatua kwa hatua na timu zetu za taifa. Na kwa kuanzia tuna Taifa Stars ambayo inakwenda kushiriki fainali za AFCON kule Ivory Coast, na mimi nimekuja kwenye kambi yake hapa Cairo ili kuhakikisha hakuna kinachoharibika na kwamba yale yote ambayo serikali imeyapanga kwa ajili ya kusapoti timu hizi yanafanyika, kurahisisha mazingira na kuyafanya yawe rafiki ili timu zetu ziweze kucheza kwa uwezo wao wote na kuwaletea furaha wa Tanzania kwenye sekta ya michezo kama Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anavyotaka.
Ulipoingia kambini, maneno mawili matatu ambayo umeyapata, hali ya kikosi, ari, morali, nini kikubwa ambacho umekipata?
Morali iko juu sana kusema ukweli, na nafikiri morali inaongezwa na ukubwa na ugumu wa kundi ambalo tumepangwa kwenye AFCON, kwa sababu sisi tuko na Morocco, timu nambari 1 kwa ubora wa mpira barani Afrika. Tuko na Congo nambari 13, Zambia namba 16 na sisi ni wa 31. Kwa hiyo tunakwenda kwenye ile group tuko sisi ndo underdogs. Lakini sasa nafikiri hiyo inaongeza ari ya mapigano, morali imeongezeka sana, na vijana kusema kweli wanataka kushangaza ulimwengu, na ndio hasa lengo letu. Tuko hapa kuhakikisha kila kitu kiko sawa ili wao wakafanye hilo jukumu la kushangaza ulimwengu kama ambavyo wamepanga. Na hakuna tatizo lolote so far, yote ambayo yanasemwa yanaonekana kama ni challenge, hakuna ambalo liko nje ya uwezo wetu tunashindwa kulishughulikia, na nikuhakikishie niko hapa kwa ajili hiyo.
Januari 10 fundraising kwa timu za taifa hizi, kwa wanaume kwa maana Taifa Stars, lakini wanawake kwa maana ya Twiga Stars. Mikakati ikoje na maandalizi yenyewe ya hiyo fundraising?
Mambo yote ambayo yanatakiwa kufanyika kuelekea kwenye fundraising yamekwisha fanyika, na ambayo hayajakamilika ni kwa sababu muda wake tu haujafika, isipokuwa kila kitu kiko kwenye track. Na lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba tunachangisha fedha Kwa ajili ya kugharimia sehemu ya gharama za timu hii. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa anaubeba mzigo huu mwenyewe peke yake kabisa wa timu zetu za taifa ili kuhakikisha ya kwamba hakuna mahali tunakwama, hakuna kitu kitakuwa aibu kwa taifa la mpira kama la kwetu ambalo linajinasibisha kwamba michezo ni miongoni mwa sehemu muhimu kuwapa furaha wa Tanzania, alafu tukashindwa kuipeleka timu kwa sababu ya ukosefu wa fedha na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunataka kuepuka sana. Kwa hiyo Januari 10 pale Johari Rotana harambee itafanyika na waziri mkuu atakuwa mgeni rasmi wa shughuli ile. Wadau mbalimbali wamealikwa, lakini kutawekwa utaratibu wa kila Mtanzania kwa uwezo wake, kwa nafasi yake aweze kuchangia timu zetu. Kwa hivyo kila kitu kiko sawa na naamini tutaweza ku raise funds za kutosha, kwanza kuhakikisha timu zetu zinakuwa comfortable, lakini kumpunguzia Mheshimiwa Rais na kumuunga mkono kuonyesha kwamba anachokifanya na sisi tungetamani kukifanya kwa nguvu zetu kwa kadri ambavyo tunaweza.